This is Nyaku TV. Kama ambavyo unafahamu, tunakuwa tunaelekezana vitu vingi, lakini tunafanya graphic design pamoja na audio and video production. Leo kama kawaida yetu tunataka tuendelee kuangalia lile somo letu kuhusiana na software ya Virtual DJ. Last time tuliweza kuona namna ambavyo unaweza ukaweka automix, lakini leo nataka tuone, nilishazungumza kwa muda kadhaa kwamba namna gani ambavyo unaweza uka scratch. Wengi wametaka kujua kuhusiana na hili, namna gani ambavyo unaweza uka scratch.
Taba kilichonishawishi upole wako na heshima yako, wazazi
Okay, namna ambavyo unaweza ukajifunza scratch kupitia Virtual DJ na ikaonekana kama unafanya kwenye mashine, ni wewe kuweza kufahamu mepa. Kuna kitu kinaitwa mepa, ni kama ramani ambayo unaitumia wewe kuseti button zako kwenye keyboard ili uweze kufanya scratching. Kwa mfano hapa nimeseti Q, W na E, Q, W na E ili basi niweze kuscratch kama ambavyo unaweza ukaona hapa.
kutana wawili wanaopendana, sizidishe washauri, watasababisha tuje kugombana.
Okay, nafikiri umeweza kuona hapo namna ambavyo nimeweza kufanya scratching, na hii sio kwenye mashine. Hii unachotakiwa kufahamu, unaenda kwenye mepa, na ili ufike kwenye mepa useti zile button zako kwa ajili ya kuscratch, unaenda hapa kwenye configuration, alafu unaenda sehemu imeandikwa mepa hapa. Sasa mimi nimekwambia nimeseti E, Q pamoja na W. Kwenye E utaweka hapa kwenye lean, key lean utaweka E, lakini utaandika hii command, utaandika hii lugha hapa ya kompyuta, then utasema okay. Hapo ni kwenye E. Utakuja kwenye Q, kwa hiyo unaweza ukaset kwa button yoyote, na utakapokuwa unatumia E utaona inakata kwenda kulia, ukitumia Q inakata kwenda kushoto, na W hii feda yako hapa inakuwa center kama ambavyo unaweza ukaona hapa. Hivi ndivyo ambavyo unaweza ukafanya scratching kwa kutumia Virtual DJ. Ziko namna nyingi, lakini najaribu tu kukuelekeza kwa uchache kutokana na muda. Alafu kama utakuwa umeshindwa kuseti hizo, unaweza ukanicheki kupitia namba simu 0756 72 31 72, alafu nikakutumia hiyo keymap kwa email, kila kitu kikaa kinaenda sawa. Thank you kwa kutazama Nyaku TV. Mimi naitwa Edson Nuru Nyaku Nyamweru.